Taarifa za hali iliyoko kule, na mawaziri waliokwenda site wametujulisha maeneo yote yenye changamoto. Ufumbuzi sasa tuangalie katika kutoa huduma. Moja, kwenye huduma, maeneo yote yaliyoainishwa kwa ajili ya usimamizi wa kufungua barabara, kazi ziendelee kufanyika. Eneo la Mlowoka, barabara kutoka Liwale kwenda Kilwa Nangurukuru, hilo lisimamiwe. Eneo la Mlowoka kama waziri alivyosema, ameshamweka mkandarasi wa kutengeneza na anatarajia siku 4 iwe tayari. Na Mheshimiwa Naibu Waziri anaeleza kwamba kutoka Nangurukuru kwenda hata hapo Mlowoka ni safari ya siku nzima au zaidi, na kwa kuwa tumeamua tupeleke vyakula, ni muhimu maeneo yote ya korofi yakawekwa makatapila. Gari inapokuja inakwama, inakuwa rescue. Gari inafika inakwama, hiyo inaweza kuondolewa. Hivyo itafanyika hiyo mpaka huko Liwale. Hii ni barabara kutoka Nangurukuru kwenda Liwale. Sasa kutoka Liwale kwenda Nachingwea ndiko ambako kuna athari zaidi, kwa sababu madaraja yetu mawili ya Chibutuka na Nangano yote yamejaa maji na maji bado ni mengi, mvua bado zinanyesha maeneo ya Selous. Haya sasa, wananchi walioko katikati ya Nangano kwenda Chibutuka au vinginevyo kwenye maeneo hayo kwa jiografia ile, hawa hawana huduma. Hawa sasa wapelekewe chakula cha dharura cha haraka, na ikiwezekana leo leo tupeleke helikopta. Kwa hiyo maeneo ambayo yatapelekwa vyakula ni huko Chibutuka Nangano pamoja na Liwale mjini, huku tukifanya jitihada za kuifungua barabara kutoka Kilwa kwenda Liwale, kwa maana Nangurukuru Liwale. Vile vile tunaposubiri hali ya kupungua kwa maji kwenye barabara inayotoka Nachingwea kwenda Liwale, haya maeneo mawili ya Chibutuka na Nangano, tuone sasa kutoka Nachingwea mjini kuja pointi ya kwanza iliyoharibika sana. Je, magari yanapitika? Na kwa hiyo tujiridhishe eneo hilo kuwa linapitika. Lakini pia kutoka Liwale kwenda kwenye mji au Nangano au Chibutuka, basi maeneo hayo nayo yaangaliwe kwa ukaribu, ili tunapokuja kuona maji yamepungua, tukapima uharibifu uliopo kwenye madaraja yetu mawili, basi iwe rahisi madaraja hayo yakishatengenezwa, basi njia yote iwe iweze kupitika kwa muda mfupi.